Lisilotarajiwa lilibisha hodi mwaka huu, wanafunzi waliopata alama za chini kwenye mtihani wa KCPE kuibuka kati ya waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCSE mwaka huu. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akichukua fursa hii ya kuwarai wanafunzi kuwa inawezekana, ila tu kwa kuwatia moyo wanafunzi.
We have analyzed children who scored below 200. And I will start with them because they are, I think, the heroes of today.
Magoha amesisitiza kwamba wanafunzi hawa ni dhihirisho tosha kwamba hakuna kisichowezekana. Hawa ni pamoja na Kinyua Milka Wanjiru, alipata alama 179 katika KCPE, ila katika KCSE alijizolea alama ya B-. Munyoki Mwikali alipata alama 199, ila katika KCSE alijizolea alama ya B-. Sharon Chepkoech alipata alama 183 katika KCPE, ila katika KCSE alipata alama ya C+.
The reason I have taken time to do all this is to remove the myth that if you get marks which are below or below 300, then you are condemned. Who has told you that you can't get what you want? You have seen for yourself that we should go back and encourage those children. There has also been a rush to a few national schools, which to me looks crazy because all schools are producing good, good marks. Eh? So can we encourage those children with marks below 200 and even below to go to school and study without prejudice?
Kufuatia visa vya watahiniwa kujitoa uhai kwa kutopata alama walizoshauriwa kupata, Magoha alikuwa na hili la kuwashauri wanafunzi.
We as parents have failed. Because I remember a candidate had 195 marks and went and committed suicide. Another one had 320, and the parent must have been extremely stupid because you don't tell somebody with 320 to go and repeat. That one also committed suicide. All these children performed as day scholars. So that message should sink. And don't ever tell your child that you are a failure. Who has told you that your child is a failure? You are the failure because you are failing to advise your child.
Vilevile, wanafunzi wenye ulemavu pia walisalia kufanya vyema, watahiniwa 11,672 wakifanya mtihani wao wa mwaka huu, na kati ya 651 walio na ulemavu wasioweza kutumia miguu au hata mikono, wanne walipata alama ya A-, huku 147 wakipata alama ya C+. Magoha aidha aliwapa kongole watahiniwa walio na umri wa chini ya miaka 16 na kusema kuwa walishangaza wengi kwa kupita mtihani wao, hivyo basi wanapaswa kuungwa mkono zaidi. Ole wenu waliozaa wasichana wachanga, kwani kulingana na Magufuli wa elimu ni wajibu wa wizara yake kuwaregesha shuleni.
Still have this habit of marrying small children, female children, that we shall come and get your wife away from you and take her back to school.
Wanafunzi kutoka familia zisizojiweza aidha wameahidiwa kupokea ufadhili wa masomo, huku maafisa wanaokiuka sheria kuhusiana na utozi wake wakionywa. Shukri Wachu, K24, saa 1.